Leo kwenye Snapchat ya Hamisa Mobetto kuna jumbe mbalimbali ambazo zimetumwa na kuna jumbe hii ambayo imeshtua watu wengi sana. Watu wanahisi kwamba huu ni ujumbe ambao unaenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Of course, Hamisa amedate na watu mbalimbali, lakini mahusiano yake ambayo yalikuwa maarufu na mahusiano yake ambayo watu wengi wanayafahamu ni kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini huenda Hamisa Mobetto hahitaji kabisa kuyakumbuka mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz kutokana na matendo mbalimbali ambayo alifanyiwa na Diamond, lakini pia matendo mbalimbali ambayo alifanyiwa na familia ya Diamond Platnumz. Japokuwa hadi kesho Mange Kimambi anasema kwamba kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz hawezi kuwasahau kamwe ni Hamisa Mobetto kutokana na mapenzi ambayo alikuwa anapatiwa kutoka kwa mwanadada huyu. Sasa kupitia Instagram Hamisa ameandika maneno haya, na kama ambavyo najua sasa hivi Hamisa inasemekana kwamba yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine. Huyu mwanaume ndiye yule ambaye amemnunulia Hamisa Mobetto gari ya thamani kabisa aina ya Range, na mwanaume ambaye sasa hivi Hamisa Mobetto mara kwa mara wanampost kupitia Instagram, anamsifia na nini, lakini cha kushangaza zaidi hatujawahi kuona sura ya mwanaume huyu. Na leo hii Hamisa amemsifia mwanaume wake, lakini hapo hapo kupitia hiyo jumbe amemkandia na kumponda Diamond Platnumz. Ukitazama na ukigeuza mara mbili huu ujumbe wa Hamisa Mobetto na kuona anamaanisha nini. Kwanza kabisa amesema kwamba katika maisha yangu sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe, sijawahi kufeel good, sijawahi kujisikia vizuri katika wanaume wote ambao nimedate nao kama ambavyo ninajisikia vizuri nikiwa na wewe. Huu ndio ujumbe ambao Hamisa Mobetto ameutoa kupitia Instagram, akisifia namna gani anajisikia faraja, namna gani anajisikia vizuri akiwa na mwanaume huyu. Na hii feeling Hamisa anasema kwamba hajawahi kujisikia tangu aanzishe mahusiano yake. Basi watu wengi wanajiuliza kwamba huenda kipindi kile ambapo alipokuwa na Diamond Platnumz alikuwa hajisikii vizuri, alikuwa hana feeling ambayo anajisikia kipindi hiki ambacho yupo na huyu mwanaume. Basi huenda watu wanasema kwamba huenda Diamond Platnumz alikuwa na force tu mahusiano na Hamisa Mobetto. Sifa zinazidi kuwa nyingi kati ya Hamisa pamoja na huyu mwanaume wake, na hii inapelekea Watanzania kuwa na shauku kubwa ya kufahamu kwamba huyu mwanaume ni nani na anampa nini Hamisa. Mbona si kawaida Hamisa kumsifia mwanaume huyu namna hii. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema watu wengi sana ambao wanaficha sura za wanaume zao, basi moja kwa moja wanaweza akawa ni wanaume wa watu. Kwa mfano leo hii Hamisa anaficha sura ya mwanaume wake, basi watu wengi wanahisi kwamba huenda huyu mwanaume si wa Hamisa peke yake, huenda ni mwanaume wa mtu, na ndio maana inapelekea Hamisa kuficha sura yake na kutokuwa huru kumposti muonekano wake yupo hivi. Mbona kuna baadhi ya watu wanaposti kwamba okay, mpenzi wangu mimi ni nani, anajishughulisha na issue fulani, lakini Hamisa anaficha sana. Hii inapelekea watu kuhisi kwamba huenda huyu mwanaume si wa Hamisa peke yake, huenda ni mwanaume wa mtu. Lakini kuna comment ya shabiki ambayo nilikutana nayo hivi karibuni. Alimuuliza Hamisa kwamba unadanga. Hamisa alisema hilo ni swali la kipuzi sana kuwahi kuulizwa. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu kuwa na sisi muda wote, tunakusogezea habari na tunakuletea habari. Asante sana na nikutakie siku njema.